Aha.
Unaona, hasa hata kwenye swala la michezo kishule. Yaani ikafikia stage walimu wakawa ile michezo, kuna michango labda mnaenda sehemu fulani kimichezo, ikabidi mimi nikawa nalipiwa na uongozi wa shule. Wanasema Nyambese, safari jamani, haya watu ambao labda wamesha, akianza kutaja ambao wameshatoa mchango, Nyambese Mwita, watu wanacheka kwa sababu alishatangaza Nyambese Mwita atakuwa anaenda kwa ofa ya shule. Sasa kila akitaka Nyambese Mwita anaenda, haya Nyambese Mwita kashatoa. Na kati ndio siku ya kwanza akatangaza mchango. Basi watu ikawa wanatoa michango, tunaenda kwa michezo, yani tukiondoka ni kuimba mwanzo mpaka mwisho.
Tukio gani unalikumbuka kwenye michezo ya shule?
Michezo ya shule. Tukio nalo likumbuka mimi ilikuwa siku moja tuko kwa shule ya msingi au ni
Tuanzie na shule ya msingi.
shule ya msingi. Nakumbuka siku moja hiyo tunatoka Igunga shule ya msingi tunaenda shule, tunashindana na shule ya Chipukizi ya pale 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 zote za Igunga pale. Hasa wanafunzi wa Chipukizi walikuwa watundu. Sasa mimi nakumbuka siku hiyo mimi tumeenda nashangilia nashangilia nashangilia, mara wenzangu wakatoka huko achaanze kunikimbiza. Mara mimi tabia yangu mimi nikikaa sikai kama hivi hata viwanjani unavyonionaga hapo Taifa nikiingia. Yaani mimi huwa sipendagi nikae sehemu moja, nikikaa sehemu moja naona kama vile najibana, afu watu kama vile siwafaidi watu, yani kama vile na wanavyopoa sana naumia. Basi mimi nakuwa nazunguka, sasa nikaa najisahau naenda hadi kwa wapinzani. We, acha nipigwe siku hiyo. Wananikimbiza, ugomvi huku na kule. Ile imetoka pale, tumerudi nyumbani kwenda kwenye michezo tena ile jioni tulikuwa tunacheza cheza mpira. Sasa kumbe watu wametoka na seme bifu hilo, wametoka nalo shule, wameleta hadi nyumbani. Haya tu wakati tunacheza nani pale mtaani tunashindana, ikafikia ile tunasemaga msapue. Sasa ile msapue, ukisikia tu msapue, ambaye huna uwezo kimbie. Na ukikimbia na maana kwa nini wasaliti wenzako? Kwa hiyo mnakuwa mnacheza mnapigana mitama, pigana mitama. Sasa mimi kupigana siwezi. Ila sasa kukimbia tena naona hao wenzangu watanitenga. Basi mimi tunashindana kwenye midomo tu. Wewe hamwezi. Jamaa akachukua manati. Kashika jiwe akaanza. Nakumbuka hiyo walinikimbiza mpaka nyumbani au wanafunzi wenzetu hao. Jamaa ameshika kashika jiwe, mimi najua analiachia. Kumbe aliachia, mimi nakimbia, yeye ananikimbiza. Piga huyu ndio ana kelele huyu, piga huyu, piga huyu. Namwambia wewe ukinipiga, ukinipiga. Yeye wengine wanacheka wanaanguka. Kwa hiyo yani ilikuwa yani naumia, alafu wenyewe wana enjoy, wanafurahi mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nikabeba jembe. Nikamwambia ngoja sasa nikamuite baba. Mimi nilikuwa naishi kwa baba mdogo. Ngoja nikamuite baba mdogo. Kumbe baba mdogo mwenyewe hayupo. Yeye anasema ai wapi anaye? Kwani atakuwepo. Nilipofika nikaenda nikabeba jembe la mkono nikatoka nalo. Nikaanza kuwakimbiza. Basi niliumia. Ila baadaye sasa nilipokuja kukua ndio tena nikikumbuka nacheka mwenyewe sasa haya.
Ya sekondari.
Ya sekondari ilikuwa tumetoka Mwanzugi tunaenda nani, tukio ambalo sitalisahau. Tulikuwa tunaenda shule, ile shule ilikuwa ni ya Nzega. Tunaenda Nzega kwenye michezo bwana. Wakati tunaenda tumeenda salama. Wakati tunarudi sasa, kulikuwa kuna njia fulani ambayo kuna mlima ulipasuliwa. Sasa pale ule mlima ulipopasuliwa ndio panaitwa Pasua. Ni ukiona unatoka Igunga unapita unaelekea Namanga. Acha Namanga ile ya nani ya hii ya mpakani. Mara mimi kuja kujua kuna Namanga tena nyingine. Mimi Namanga nilikuwa najua ni ile ya kwetu kule Igunga kule. Sasa pale wakati tunapita pale Pasua, likarushwa tairi kubwa kutoka mlimani, brrr, naachiwa ili Gari pate nani. Wao walijua labda ni wale watu wanaotoka minadani, kumbe ni wanafunzi. Sasa wanafunzi wametulia, ila mimi sasa nilikuwa kutulia siwezi, ni kupiga tu kelele. Ulikuwa tuna vinyimbo vyetu, kamanda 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 nasikia sikia kamanda ielele kamanda nasikia sikia kamanda ielele kamanda. Basi na vinyimbo vingi vingi tu, embe dodo sinawia, embe dodo mama sinawia, embe dodo mama sinawia, embe dodo sinawia. Basi naenda naimbisha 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 hivyo hivyo. Sasa revolution ile tairi, bahati nzuri dereva akaa kama amenashika brake, likapita, afu tukapita. Sasa wakati nani tunapita hivi likawa limerushwa jiwe. Yaani ndio maana huwa anasemaga hata hiki kinachokifanya Mungu ndiye aliyenipatia mimi. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza hapa. Alafu kulikuwa na mwanafunzi mwenzangu kwa pembeni hapa. Tulikuwa tumezoea, jina limenitoka kidogo, ila tulikuwa tunamuita Bibi Afya. Alikuwa ni kiongozi wa afya shuleni pale sekondari. Bibi Afya. Sasa kakaa hapa pembeni, mimi niko hapa. Lakini unaambiwa lile jiwe, mimi nilishtukia tu mtu limempiga hapa. Meno hii taya ikaenda nani meno, mimi nashangaa na damu. Jiwe kubwa. Yuko chini pale kapoteza fahamu. Tukampeleka hospitali. Alivyopelekwa hospitali si tukapitiza kwenda nyumbani, kwenda tukaendelea na safari. Kwa kweli yani ile ndio nikakaa, yani mpaka nikikaga hivi nafikiria, nawaza sema ni ina maana
Aliumia eh?
aliumia vibaya sana mpaka leo. Sijui tu, na imani ipo siku nitakuja kumtafuta, si siku nyingi nitamtafuta, nitaenda nikamuone. Yani lile jiwe lilikuwa linanipiga mimi. Unaona? Ina maana hata hiki kigelegele kimekuja, kumbe Mungu ndiye aliyekuwa anataka, bado kulikuwa kuna nafasi nitakiwa nifike. Inatakiwa taifa langu nilitumikie, inatakiwa Yanga yangu mimi niitumikie. Naposema taifa langu nilitumikie ni pamoja na hata kwenye serikali pia tunaweza hiki kigelegele najua naweza nikaunga mkono vipi mambo ya serikali kwa kigelegele. Bwana. Sasa unaona vitu kama hivyo, na maana ni Mungu ndiye alikuwa anajua kwamba kuna kitu. Kwa hiyo ndio yani sijui mpaka leo najiuliza lilipitaje kwangu mimi hapa, afu huyu wa hapa ndo likampiga. Basi kwa hiyo kama hivyo ndo naangalia nasema yote ni mipango ya Mungu. Ina maana leo hii ningekuwa sina meno au ningekuwa tayari ndo kama vile rafiki yangu mwanafunzi mwenzetu alivyopata ule mtihani, ingekuwaje?
Tuzungumze
Hiki kigelegele kingesikika?
koje status.
Kwa upande wa familia sasa hivi kidogo imepungua
Umeoa lakini kwanza una mke na watoto au nini?
kuoa nimeoa,
Ni mkeo mshabiki
mke wangu ni shabiki,
wa Yanga au timu pinzani?
ni mpinzani vibaya mno.
Ulikuwa ulijua wakati unamuoa ilitokea tu?
Mimi wakati namuoa sikujua kama ni shabiki wa Simba, lakini na wala kwenye unajua kwenye swala la kupendana au kupenda haijalishi sijui swala la Simba, sijui Yanga, sijui Lipuli. Unaona, mimi nilimpenda kutokana na tabia yake, familia yake, na mimi ukiangalia mimi ni mtu wa wanasema wenyewe wanasemaga bara, lakini wakati hii yote ni bara, lakini nani huko mkoani. Unaona, mimi nilivyotoka kanda ya ziwa nimekuja kuolea huku. Kwa hiyo ina maana kuna tabia ambazo ni za kule, huku zipo pia, watu hawajui, lakini watu wanakuwa wanawaza tu ile ukiwa nani kanda ya ziwa, uoe wa kanda ya ziwa ndio utadumu naye, sijui ukiwa huku uoe wa huku huku ndio mtaishi naye, sijui nani. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Ila kwenye swala la mapenzi Ni mimi nadhani kila mtu huwa ana vigezo vyake. Unaona? Vigezo tu vile vikishatiki basi hamna shida. Kwa hiyo mimi kiukweli nampenda mke wangu, nampenda na nitaendelea kumpenda na sitaweza kumvunjia heshima. Kuruthumu Mohamed Mbogo, nakwambia mimi ninakupenda, nitakupenda, nitaendelea kukupenda.
Unazungumziaje mashabiki ambao wanabeti wake zao kwenye mpira?
Kwa kubetia mwanamke, kubetia mke, ndio maana yani mimi bado sijaiprove hii kama ni kweli.
Kama akili iko sawa, unaonaje?
Yani kweli unambetia mke, umempenda kweli? Yani kwenye swala la upenzi, mapenzi ibaki kule kwa mapenzi ya ubinadamu. Kwenye masuala ya ushabiki, simamia katika msimamo ya ushabiki. Masuala ya siasa, simamia kwa siasa. Masuala ya dini, kwa dini, watu wanashindwa kutofautisha vitu. Unaponiambia unamweka mke, hivi kweli huyo mke yani ulikuwa umemchoka au? Unajua, siwezi kushangaa bwana. Inawezekana labda mtu ndio alikuwa mke labda amemchoka, wamechoshana, labda hampendi. Kwa hiyo anatafuta sababu ya kufanyaje aachane naye. Unaona?
Tukio gani unalikumbuka kwa sababu mke wako ni mshabiki wa timu nyingine ambalo unaona da ili kidogo lilileta tafulani wakati wa mechi hizi za Simba na Yanga?
Kwa kweli mimi kwa mimi nyumbani nilivyojijengea, na huwa nilianza kumpanga kabla hata ya kufunga ndoa. Nimwambie bwana, na kadri tulivyokuwa tunaishi ndio alivyokuwa anaendelea kunifahamu zaidi kwamba kwenye swala letu la ushabiki wa klabu, hata mwanangu mimi siwezi kumlazimisha aipende Yanga. Nataka mtoto atakayeipenda aipende Yanga yeye mwenyewe, kwa sababu unapomlazimisha ndio yale ya kulazimisha, wewe soma uwe dokta, unabeba dokta, badala unatakiwa ufanyiwe operation ya kichwa, unaenda kufanyiwa operation ya goti, fanyiwa ya goti, fanyiwa kichwa, kwa sababu umemforce. Na mimi mwanangu siwezi kuona kwamba eti labda akishangilia upande wa pili basi eti nimchukie. Hapana, ile ninaona kwamba afadhali sijaleta mamluki kwenye timu yangu kwa sababu ile ninaipenda mimi. Unaona? Ndio maana unakuta watu wakishakuwa na labda hizi timu mtu aliipenda tu kutokana labda na wazazi, anafika kule mwisho wa siku labda amepewa uongozi. Badala itendee yale ambayo anatakiwa klabu isonge mbele, yeye anakuwa anajiangalia yeye tu kwamba kumbe sio yeye. Hayo mambo angekuwa kule alikokuwa anaipenda toka moyoni asingeyafanya. Mmemforce, mmemlazimisha. Mnaona bwana, mmemlazimisha. Kwa mimi na familia yangu mwanzo ndio ilikuwaga taabu, wakipiga vigelegele kule.
Na mtoto wako? Mtoto wako?
Mtoto bado mdogo, ila bado mdogo, na wote sasa hivi ni kama tunashindana. Huyu mimi nataka ashangilie Yanga, mama naye anataka ashangilie Simba, ila yote kwa yote ushabiki utabaki kwa ushabiki, na ushabiki sio ugomvi, sio vita. Kumbuka tunaendelea, tunakuwa tunabishana bishana hapa, ila kuna faida ya timu ya taifa. Ndio maana kuna kitu kimoja mimi ambacho huwa kinaniumiza kichwani, swala eti timu ya taifa inacheza, akifunga mchezaji wa Simba, watu Simba, Simba, ya nini hayo? Yani kama mimi ningekuwa na uwezo kamata hata makofi makofi, funga peleka huko hata gerezani, yafungie huko. Itakuwa mtu kwenye timu ya taifa akifunga goli wote Tanzania, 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 Tanzania. Kafunga Sure Boy juzi kati hapo na watu nini? Wanashangilia watu nani upande mmoja Simba.
Hizo
Akifunga Msuva, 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 si, Yanga, Yanga, Yanga nini? Tunapokuja kwenye swala la utaifa ni taifa, tushikamane wote. Zile mbwembwe zenu mnazoziweka upande huko, kwa mfano labda kuna msemaji unamheshimu, nampenda, namkubali, lakini kwa faida ya timu ya taifa ana mapungufu yake, inatakiwa ayapunguze tunapokutana kwa timu ya taifa.
huyo tutamzungumzia. Tuzungumzie kitu kimoja. Wakati unaanza ushabiki, changamoto gani ulikuwa unakutana nazo? Kwa Familia tunafahamu wewe umeoa. Unajua kuna ukwe, kuna marafiki, kuna wajomba.
Hata tena
Hebu nikumbushe tukio moja, matukio ambayo huwezi kuyasahau.
kumbuka siku hiyo nimetoka kuangalia mpira Yanga na nyumbani nimetoka. Sasa nilipofika nyumbani kwanza nimetoka kwa banda la video. Nafika mke kanuna. Kanuna, kanuna, kanuna. Alafu mimi ninachomsifia sio mtu wa makundi. Anatuliaga nyumbani. Sasa siku hiyo maana hapa nilivyo mambo yalivyokaa vibaya hapo Kawe, ilibidi niende Mlandizi. Sasa kule Mlandizi ndio kulikuwa kwenda kuniletea tabu, kulikuwa kwenda kuniletea shaka. Narudi nyumbani. Kaisha letewa habari. Kumbe mmeo yule anapiga vigelegele. Hata mwanamke haoni ndani. Basi watu nakwambia wamemjaza maneno, jaza maneno. Nilipofika na kanuna. Vipi? Sasa mimi nikisha kwa mimi nilivyo na nilivyo mtu wa kuchangamka, nilivyo mimi maisha yangu mimi nataka maisha yawe ya furaha, haijalishi ninacho au sina. Kwa hiyo hata mwenzangu ninapomwona anakuwa tayari inakuwa inanivuruga, afu mimi huwa inanivuruga zaidi haraka. Sasa vipi? Umeshamaliza kupiga vigelegele? Kuzalilishana. Ikafika mpaka ukweni. Nikaitwa. Baba. Naona unapiga vigelegele kweli? Sasa mimi naumia, mama ndo ananiambia hivyo. Naumia kabisa. Hamna mama, hii waga ni njia tu ya ushangiliaji tu hapo kwenye timu yetu. Ndio vigelegele. Mwanamke naye ndo alivyo, shemeji zangu nakwambia kwanza hawaelewi. Mimi naambia jamani, mimi nazingatia yale ambayo yanatakiwa mimi nitayafanya, sio takiwa sitoyafanya mimi. Jamani mimi nina ikaleta ugomvi nakwambia ndani, yani hapaeleweki, ukienda ukirudi mtu kanuni. Ikafikia stage nikatulia kidogo, ila nikitoka tu nayafanya kwa mbali tofauti na Mlandizi. Sasa siku ya siku ndio yeye anakuja kushtukia